Serikali kupitia Wizara ya Afya imetangaza mabadiliko mapya katika upatikanaji wa matibabu ya kitaalamu nje ya nchi chini ya sheria ya huduma ya afya. Katika mabadiliko hayo ni huduma maalum zilizoorodheshwa rasmi pekee ndizo zitakazogharamiwa na serikali, hatua inayolenga kudhibiti matumizi mabaya ya fedha za umma. Aidha, kiwango cha juu cha fedha zitakazolipwa kwa ajili ya matibabu nje ya nchi kimepunguzwa na kuwekwa kuwa shilingi 500,000 ya Kenya.
Amesema kama hauwezi kulipa chochote na umejisajili kwa SHA, kwa bima ya afya, na una uwezo wa kulipa hata shilingi 100, serikali ya Kenya itakulipia gharama ya SHA ili upate matibabu bila malipo.
Wakati huo huo, serikali imeongeza juhudi katika kuhakikisha Wakenya wote wanapata huduma za afya kwa njia rahisi na nafuu kupitia mpango wa afya kwa wote. Akizungumza akiwa katika kaunti ya Kajiado, naibu wa rais Kithure Kindiki amesema serikali inalenga kuwajumuisha Wakenya milioni 55 kwenye mpango kama huo sehemu ya dhamira ya kuhakikisha kila mwananchi anapata huduma bora za afya bila kujali uwezo wa kifedha. Katika kufanikisha azma hiyo, serikali imetenga jumla ya shilingi bilioni 22 kwa ajili ya kuimarisha huduma katika hospitali za umma nchini. Kiasi hicho cha fedha kinalenga kuboresha miundombinu ya afya, kuongeza dawa na vifaa vya tiba pamoja na kuimarisha uwezo wa wahudumu wa afya. Serikali inasema hatua hizi ni muhimu kuhakikisha afya bora kwa wote inakuwa sio ndoto bali uhalisia wa kila Mkenya. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Joy Mwanzo.